Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Tanga, Rajab Abdurrahmani, akiongozana na kamati ya siasa ya mkoa huo, amefanya ziara ya kushtukiza katika kitongoji cha Stahabu Pwani, kata Mikunguni, wilayani Pangani, ambapo ujenzi wa darasa la shule shikizi ya Stahabu Pwani unaendelea ndani ya kata hiyo. Na hapa mwenyekiti Rajabu anaelezea changamoto iliyokuwepo kabla ya ujenzi huo.
Kwa wakati ule kulikuwa na changamoto kadhaa, ikiwemo hii ya watoto wetu wadogo kutembea umbali mrefu, umbali wa kilomita takribani 3 kwenda na kilomita 3 kurudi, sawa sawa na kilomita 6. Kwa kuwahurumia watoto wetu tukasema hapana, lazima tufanye jitihada za makusudi ili kuweza kuwaokoa watoto wetu na kutembea umbali mrefu. Na hilo ni miongoni mwa maagizo hasa ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kuhakikisha wananchi pamoja na viongozi wanaibua miradi mbalimbali ya kimaendeleo ya huduma za jamii, elimu, afya na mingineyo, ili kuwapunguzia wananchi na watoto wetu adha ya kutembea umbali mrefu ya kufuata elimu ama huduma ya afya.
Naye diwani wa kata hiyo ya Mikunguni, Yoeli Mrotu, alielezea sababu ya kuanza kwa ujenzi wa shule hiyo shikizi.
Lakini kwa nini sisi tumeguswa sana kufanya huu mradi? Kwenye njia hii kama mlivyoona hakuna mawasiliano humu katikati labda ya nyumba au ni, kwa hiyo hata usalama wa wanafunzi unakuwa ni mdogo. Kumeshatokea matukio kisi chini ya mawili wa wanafunzi wa kike wamebakwa humu. Kwa hiyo tunaona kama mradi huu ni wa muhimu.
Serikali ya kijiji ya kitongoji pamoja na serikali ya kijiji katika kutatua changamoto hizi za umbali na pamoja na hii ya ukatili, waliazimu kwa pamoja kuhakikisha kwamba watoto hawa wanasomea mahali pa karibu, na waliazimu kujenga jengo hili ambalo kwa sasa tangu kufikia mwezi wa 8 mwaka huu watoto wameanza kuwepo hapa wakiandaliwa kwa ajili ya kuanza darasa.
Naye wananchi katika kata hiyo Bi Rehema Omari akatoa haya ya moyoni.
Kitu kimoja tunachowashukuru viongozi wetu wote kwa ujumla, siwezi kuwataja kwa haraka haraka, lakini kwa hitima hii iliyofikia hapa ya jengo hili tunashukuru sana, kwa sababu watoto wetu walikuwa wanapata tabu.
Sitakuwa na mengi, maana taarifa imeshiba kila lililofanyika. Kikubwa ni kushukuru namna ambavyo wananchi walijitoa kwenye ujenzi huu, lakini na kushukuru viongozi wenzangu na wataalamu wote, kuanzia mtendaji kata, mratibu na watendaji wa vijiji na uongozi wote wa kamati ya siasa kwenye kata kwa namna.
Tena ni watoto kuanzia miaka 7, miaka 5 na kwenda chini. Kupata jengo hili tunashukuru. Mpaka sasa hivi watoto wetu wanajua kusoma, wanaanza kujifundisha kuandika. Hilo ndio kubwa tunalolishukuru.
Nikiripoti kutokea wilayani Pangani mkoani Tanga, mimi ni Rashid Saidi, Tanga TV Online.